Wanasema ni mchezaji mzuri sana. Hizo zote ni propaganda. Sasa sisi tuko hapa kuzikaunta. Utakalosema lolote ambalo linakwenda kinyume na Simba hatutakubali, tutakuwa wa kwanza kulizungumza. Sasa hivi Simba ndiyo klabu nambari 7 kwa ubora Afrika,
Ndio baada ya kufanya interview basi ndio.
Tunafika nje pale.
nambari 7 kwa ubora Afrika.
Wageni waalikwa
Ukifanya hesabu,
Si ndio nafanya interview?
matawi wa matawi.
kuna vilabu takriban maelfu na maelfu ya vilabu barani Afrika.
Tutaburudika hapo. Tutaburudika hapo, watafanya interview, tunaburudika.
Kuwa pale namba 7 sio kazi ndogo, imefanywa kazi kubwa sana kuanzia kwa viongozi, wachezaji na hata mashabiki.
Wageni wa matawi kuwakilisha waandishi wa habari sawa sawa, watafanya interview pale tukimaliza kufanya interview tunaburudika.
Lakini hili mashabiki hatulizungumzi. Tukitoa sare moja tunaanza kupiga kelele, tunawashambulia viongozi, tunawasema vibaya wachezaji.
Tunabaki basi
Hatujui kwamba tunaingia kwenye mtego wao, wanataka tuimbe mchezo huu.
Sawa, lazima.
Angalia leo hii ubunifu unaofanywa na viongozi wetu, ubunifu uliofanywa na mtengenezaji wa jezi. Ukiigusa hii jezi, unajua kuna wengine bado tunapozungumza sasa hivi wako njiani kwenda kununua jezi, wameziona kwenye picha. Ukiigusa hii jezi, mafuta mafuta haya, sawa, ndio unajua ubora wa Sunderland. Sasa hebu angalia ubunifu uliofanywa kati ya Sunderland na Simba kuhusiana na kibegi. Kibegi kimetrendi kuliko jezi namba 6. Kibegi kimetrendi kuliko siku yao ambayo waliipanga na imewauma kweli kweli. Sasa hivi ndio vitu tunavyovitaka sisi ndani ya Simba. Kwa hiyo ndani ya Simba VIPA tutahakikisha kwamba kutakuwa na mambo hayo matatu yaliyotajwa: kuitetea club, hakikisha propaganda zote zinapigwa chini, kuhakikisha kwamba tunakuwa na moyo wa kusupport club. Na support ya kwanza tunaanzisha challenge leo hii. Challenge ya kwanza kabisa kuhakikisha kila mwana Simba ana download application ya Simba app. Hiyo ni challenge. Na tutahakikisha kwenye page zetu za Instagram, Twitter na page zingine zote, uhakikishe mwana Simba, tutakuwa tuna post, tutakuwa post, uhakikishe unatutumia kwamba ume screenshot unayo application ya Simba. Lipia kwa mwezi, miezi miwili, 6, mwaka, ukiweza hata miaka mingapi, lakini tuhakikishe tuna download application ya Simba kwa sababu huko ndio exclusive zote zinaanzia. Luis Miquissone atatangazwa pale, mtake msitake. Kwa hiyo uwe wa kwanza kuiona. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunaipambania club kuanzia kwenye mapato, lakini pia tuhakikishe washabiki tulioko Dar es Salaam na mikoa ya jirani, kila mechi inayochezwa pale uwanja wa Mkapa tunajaa. Sio zile mechi tu za kimataifa, no, au dabi, kila mechi njoo pale kwa Mkapa. Timu yako itapata mapato, lakini pia wachezaji wanapata hamasa kuwaona mmejaa pale uwanjani. Lakini pia mikoani, sisi tuna utaratibu wa kwenda kwenye kila mechi inayochezwa Tanzania hii na pengine mechi za kimataifa pia. Kwa hiyo tulioko mikoani pia, kila mechi timu inapokuja katika mkoa wako au jirani na mkoa wako, basi nenda kuisupport timu yako. Kwa hayo machache, naomba nimalizie kwanza la mwisho kabisa. Kuna jambo alisema hapa mheshimiwa, kwa nini Serena? Serena ni moja kati ya hoteli kubwa yenye hadhi, yanafanyika mambo makubwa hapa, makubwa mno mno, na hata klabu yenyewe inafanya vitu vyake hapa mara kibao, inazindua vitu vingi. Nadhani hata jezi tulipokuwa tunamtangaza mzabuni wetu ilikuwa ni hapa. Kwa hiyo kuonyesha ukubwa wa Simba VIPA, tumeandaa breakfast ya pamoja kuungana na wanachama wa Simba na wageni walioalikwa pamoja na wale wa matawi mengine ambao tunashukuru mmefika, tuweze kuungana pamoja. Kwa hiyo huo ndio ukubwa wa Simba VIPA na kukutania hapa Serena. Kwa hiyo naomba nirudishe mic kwako msemaji, na kama kutakuwa na maswali na kadhalika basi yaendelee.
Asante sana Mheshimiwa Katibu, umetisha sana Athmani Shabani. Speech ya mwenyekiti wa tawi nadhani imetarajamu.
Unaona utoro chai hamna, ujue chai hamna.
Kinachofuata sasa hizi kwa upendeleo kabisa nipende nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Simba mkoa wa Arusha, Bibi Violet Mfuko, lakini pia mwenyekiti kutoka Ubungo Terminal Mwakitalima.
For the media. Media. Media kwa ngapi? Nazungumzia hiyo ni
Mtapa dakika 2 au 3, dakika moja moja kila mmoja aweze kusalimia, kutupa salamu za huko ulikotoka. Tuanze na Mwakitalima. Mwakitalima, karibu utoe chochote kwa wanatawi wenzio. Sisi ni matawi, hawa ni Ubungo Terminal, sisi ni Simba VIPA.
Wanafanya tumwekee ile nani?
Karibu mzee wangu Mwakitalima, dakika moja uongee walau una neno kutoka Ubungo Terminal, maana nyinyi ni wakongwe sana.
Kaa hapa wanasimama pale kwenye nani? Ile podium iko wapi? Podium iko wapi? Podium.
Simba. Simba.
Nguvu moja.
Nadhani kwanza nimefurahi kufika maeneo haya.
Angeongelea podium.
Awali ya yote niwashukuru sana VIP, au ni wakubwa, lakini kwenye safari za sapota ya Simba Terminal ni wakubwa. Kwa hiyo ni waombe tu VIP, wamefanya kitu kizuri ambacho kinahitaji kuigwa na matawi mengine. Wamekuwa bora hasa wakiwa pale VIPA, wanafanya kazi kubwa. Sisi wengine Terminal kazi yetu kukaa majukwaa ya Urusi kuwahamasisha wale mashabiki ambao wanapenda kukaa majukwaa ya Urusi. Nilete salamu kutoka tawi bora wekundu wa Terminal Magufuli. Kwa niaba yao tunasema tunaanza ligi, tunaanzia Tanga kwenye mashindano haya ya ngao ya jamii. Tutakutana Tanga. Baada ya kutoka Tanga, basi tutakutana sana mikoani hata nje ya Tanzania. Namshukuru mwenzangu Dr. Msemaji wa VIP A, huyu tunakuwa naye sana safari zote, ikiwemo tulikuwa wote Zambia, tulikuwa wote Malawi pale Bingu Stadium Lilongwe, tulikuwa naye Kampala pale Bypass mechi na mechi zingine. Kwa hiyo niwashukuru sana wana Simba wenzangu pamoja na uongozi mzima wa VIP A, wako bora zaidi, na waombea Mungu aendelee kuwa bora na bora zaidi kama ilivyokuwa jezi ya mnyama Simba.
Kutaka kupeleka jezi si za blue za nini?
Asanteni, nashukuru tuko pamoja.
Asante sana mzee wangu Mwakitalima, umetisha sana. Mimi huyu ni kakaangu, nimemkuta ndani ya Simba, amenifundisha mengi, tumeshirikiana kwa makubwa, tumefurahi uwepo wake hapa. Lakini pia nimwalike kwa haraka haraka Bibi Violet Mfuko, mwenyekiti wa mkoa wa Arusha Simba. Amesafiri kilomita nyingi sana, sio kilomita nyingi sana kwa basi, kilomita nyingi sana kwa ndege. Kampuni ya Air Tanzania kuja hapa kujumuika na sisi Simba VIP. Ametumia tiketi ya thamani kama dola 900 hivi kutoka Arusha mpaka hapa, business class. Mama, karibu kwa niaba ya Arusha wenzio wa Arusha, karibu sana useme neno.
Makofi kwanza.
Asante wana Simba. Simba, Simba, mko wengi kwenye ukumbi, mbona siwasikii?
Nguvu moja. Nguvu moja.
Simba.
Nguvu moja.
Kwa niaba ya wanasimba wote, kwanza kabisa awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu tumejumuika pamoja, lakini niseme sina ya kusema mengi. Wana Simba VIP mmetusurprise. Hii kitu ni kubwa kubwa kuliko haijawahi kutokea. Naomba tuwaunge mkono na mtuunge mkono mikoa yote. Mimi kama mwenyekiti wa Simba mkoa wa Arusha, kwa maana ya tawi la Arusha, kwanza naomba niwaambie wana Simba wanawake, tusikae nyuma sana. Naona Simba mkoa imenituma mimi kama mama, kama mwanamke, na hata rangi yangu ya mdomo inaonyesha kweli Simba ina wanawake. Naomba niwatakie kila la heri. Yaliyosemwa na uongozi wa Simba V, VIP, VIPA ni mazito makubwa, tukiyaunga mkono kwa pamoja, nawaambia kabisa, sio tu kwenye ligi, Tanzania itaongeleka Simba tu. Mkoa wangu wa Arusha, robo tatu ya wakazi wa Arusha ni wana Simba. Hii ni jitihada kubwa tulioifanya kama tawi, na tuna matawi mengi kuliko. Mnafahamu mkoa wetu unatunzwa na watu wa madini na wa utalii, ikiwemo kama mdau wa utalii mkurugenzi wa Viola Car Hire and Transport Services Limited, Viola Tours. Naomba niwaambie utalii wote uko kwenye Simba.
Ndio maana mmeona tumefanya kitu kikubwa ambacho majirani zetu wanakibeza leo, lakini tumewamaliza mitandao yote ya kijamii. Ninaongelea Kibegi na Mlima Kilimanjaro, na tumeweza, tumefika to the top. Ile sio historia ya Simba ndani ya nchi, ni historia ya Simba duniani na utalii wetu na Royal Tour yetu. Simba Simba oye!
Nguvu moja. Oi.
Umetisha sana mama, mama na mama. Hiyo ndio nguvu ya Simba. Simba Napenda kutambua uwepo wa Toshi Salehe Toshi, huyu ni mwenzetu tupo naye humu ndani.
Nguvu moja.
Lakini pia nimemwona Mheshimiwa Mengo, mzee wa logistics pale, tukitaka ndege ya kwenda Morocco mwakani kwa ajili ya CAF Champions League tunamwacha bwana Mengo, tuko 25 hao. Tafutie business class, tunatua pale Mohamed wa tano Morocco, Simba VIP tunatua pale, tunakiwasha, tunarudi na ushindi. Mr. Mengo karibu sana. Kinachofuata nitambue uwepo wa Dahopu. Dahopu unaweza kusimama ukapungia wana Simba. Huyu ni mwana Simba mpambanaji sana. Mwana Simba mpambanaji sana, amekuwa akisupport Simba mara moja nyingine. Dahopu umetisha sana, karibu. Kuna Mr. Kasimu hapo, Kasimu Mohamed, Mr. Dalight yupo hapa, karibuni sana Mr. Dalight. Hii ni Simba yenu, tuungane matawi yote. Sisi Simba VIP tumetoa njia, nyinyi mtu kutusupport. Tuungane Simba nguvu moja, kama ambavyo ajenda zimetangazwa hapo awali, ziende hivyo. Na waandishi wa habari, hii dude liende jamani. Waandishi wa habari wenzangu, waandishi wa habari wenzangu, hii dude liende, habari zifike duniani. Simba VIP imehappen hapa. Kinachofuata, kuna jezi ziko hapa, kuna nataka jezi zinapatikana hapa kwa shilingi 40,000 yako. Kwa ambao unahitaji jezi ipo hapo original kabisa, za nyekundu zipo nyeupe, lakini pia za blue kwa wale wanaohitaji jezi. Baada ya hapa tutapata breakfast. Kuna sehemu ya breakfast hapo, kuna maelekezo yatolewa kwa ajili ya kupata breakfast. Baada hapo itafuata watu tunaserebuka, sisi tunaendelea. Watakaokuwa na muda wa kuserebuka watabaki kuserebuka na sisi humu ndani. Kuna bana yetu iko nje pale, kuna red carpet. Usisahau kupiga picha za ukumbusho. Inawezekana ndio mara yako ya kwanza kufika Serena, samahani. Kwa lazima uondoke na ushahidi. Bwana, nimefika Serena hoteli nyota 5, nimepiga picha hii hapa. Kuna bango letu pale nje, red carpet, pata picha yako ki VIP, picha ya ngavu kabisa ambayo haina makunyanzi, ili ukatambe mtaani ki VIP huko. Kwa hiyo kikubwa kinachofuata ni hicho kwamba tuna arrange kwa ajili ya breakfast fupi hapa. Utaratibu utatolewa off mic, then baada hapo utarejea ndani hapa. Sisi tunaendelea kusimbuka sababu tunaye Melody Mapokali anatisha, mtumbadi kutoka Sinza, Dr. Toyota anatisha kabisa. Kwa hiyo kinachofuata ndio hicho. Watakaopata interviews, mwenyekiti wa tawi mkoa wa Arusha mjawahi kumuona, wengine mko mnasikia vyombo vya habari yuko hapa, ndio content hizo. Mwakitalima yuko hapa, mwenyekiti Gabo yupo, ndio content zinaenda. Wakati content zinaendelea au interviews zinaendelea personal, then ratiba nyingine hiyo inaendelea. Mwenyekiti, nimemaliza au kuna kingine?
Kama kuna maswali.
Kama kuna maswali labda.
Kama kuna maswali kwa waandishi wa habari, swali lolote kwa waandishi wa habari, kwa mwenyekiti.
Yatakuwa pale nani pale red carpet, maswali yao red carpet.
Ya, kwa maswali na majibu yenu.